Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadhara hii inafahamika kwamba ni hadhara ambayo imekusanya ahlu dhikrillah, watu wa kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na si vibaya darasa yetu ikawa ni sehemu katika aya ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Katika aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutanabahisha mambo mawili makubwa. Moja, kazi ya dhikri au faida ya dhikri. Lakini jambo la pili hapo hapo anatufahamisha ni nani mtu wa dhikri. Aliposema Mwenyezi Mungu kwamba ala, zindukeni, amkeni, bidhikrillah, kwa sababu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, tatma'innul qulub, nyoyo zinapata utulivu. Sura hiyo hapa, aya hii moja kwa moja inatueleza sababu kubwa ya mtu kupata utulivu wa moyo ni dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini hapo hapo tunapata jawabu kwamba mtu ambaye ni ahlu dhikri ni yule ambaye ana utulivu wa moyo. Sasa nini maana ya kutulia moyo na ni kwa nini dhikri inasababisha utulivu wa moyo? Katika moja ya maneno makubwa ya Ibn Mubarak anasema kuna kitu kinachoitwa asraru qudratillah na atharu qudratillah. Asraru qudratillah ni kama kontena ambayo imebeba vitu vingi. Katika kila maneno, haswa yakitoka kwa mtu mkubwa, yana asraru qudratillah. Ila asraru qudratillah inaleta atharu qudratillah, dhikrullah imebeba asraru qudratillah, na athari ya hiyo asraru qudratillah ni itmaannanul qulub, utulivu wa moyo. Mfano wake ni kama utaelewa kitu kinachoitwa haqiqatul abawiya na madhharatul abawiya katika somo la kumsoma ni nani mzazi wa sawasawa. Kuna hakika ya ubaba. Huu ni mfano ili tuelewe asraru qudratillah na atharu qudratillah. Kuna haqiqatul abawiya, yani mtu ambaye ana ubaba wa hakika, na kuna madhharatul abawiya, mtu ambaye ana ubaba ambao sio wa hakika, pamoja kisheria ni baba. Mwenye haqiqatul abawiya anakuwa na mafungamano manne baina ya yeye na mtoto wake. Kuna alaqatu nafsania na kuna alaqatu ruhiyya na kuna alaqatul jasadaniya na alaqatul aqliya. Ni kwamba baba ambaye Atakuwa na mafungamano na mwanaye ya kinafsi, ya kiroho, ya kiakili na ya kimwili. Baba huyu ana kitu kinachoitwa hakikatul abawiya, na huyu ni yule ambaye ni mlezi. Ule ulezi, moyo wake na moyo wa mwanaye vimewafikiana, na nafsi yake na akili yake. Baba wa namna hii ambaye ni mlezi, akitoa maneno, yale maneno yanakwenda na asraru qudratillah. Kwa mfano, baba wa namna hii akimlani mtoto wake, tunamuona anakota makopo kwa njia ya uchizi, lakini au anaweza akatembea ovyo ovyo mpaka akatembea uchi, na sasa yule ana laana ya baba yake. Kwani laana nini? Ni maneno. Mbona maneno ya baba yake yamemwathiri? Yanayo asraru qudratillah, kwa sababu yana alaqatu nafsania, ruhia, aljasadania na aklia. Mpaka akili ya yule mtoto imeguswa na huyu baba, nafsi, moyo na kadhalika. Ama baba mwenye madhaharatul abawiya, mwenye ule ubaba tu wa juu juu, yeye anamgusa mtoto kwenye aljasad, mwili tu. Akitoa laana huyu, wewe utaona mambo yako yataharibika, na ukuta yule mtoto anapandishwa cheo, badala ya kuharibikiwa anazidi kuneemeka. Hakuna athari ya maneno yake. Kwa nini hakuna athari? Kumekosekana asraru qudratillah. Lakini je, mtoto ikatokea akaudhiwa na baba yake, akamwambia kuanzia leo nakulani, dunia yako itakuwa mbaya. Hivi baba anapata athari yoyote? Kwa sababu imezuiliwa asraru qudratillahi kwa mtoto kwenda kwa baba, hamna hiyo. Sasa dhikrullah inaleta itmaananul qulub, utaji wa Mwenyezi Mungu unaleta utulivu wa moyo, ni athari inayopatikana kwa sababu dhikrullah imebeba asraru qudratillah. Kwa hiyo athari unaziona katika moyo, na athari za moyo zinazoonekana ni nini? Ni khushu'i, khudhu'i, alkhashya, alkhawfu, almutabaa, assakina, alwaqar. Hizi ni athari zinazopatikana kutokana, ndio itmaanani alqulub na alqanaa, zuhudi, tawakkul, rajaa ila Allah, zote zinapatikana. Kwa hiyo ule kunapatikana vitu vya namna hiyo, kwamba mtu mwenye asraru, mwenye itmanani alqulub, kwa mtaraji hawezi akawa na kibri. Ufahamu kwamba hapa dhikri imefanya kazi. Hawezi akawa na hasadi, kwa sababu moyo wake una utulivu, hautaharak unapoona fulani kaneemeshwa. Moyo ule unakuwa na kanaa, kutosheka na kidogo na kikubwa, kwa sababu mwenye asraru qudrati, mwenye itmaanani alqulub ana tawakkul. Na ufupi tawakkul nini? Ni kule kukubali kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaka lam yakun liyusibaka. Hii ni tawakkul. Kwa lugha nyepesi ni kukubali matokeo na kuyaridhia matokeo katika maisha. Haya yote yanampata mtu mwenye dhikrullah. Kwa hiyo mtu mwenye dhikrullah, hii itmaanani alqulub inamfanya ulimwengu kwake uwe mwepesi, makubwa ayaone ni mepesi. Ndio yule akasema katika Minhajul Abidin, ara zuhada fi rawhin wa raha qulubuhum ani dunya muzaha idha abasartahum abasarta qauman muluka dunya simatuhum samaha. Kwamba mimi nawaona watu wenye zuhudi. Zuhudi ni nini? Zuhudi ni kuupa nyongo ulimwengu Na haiwi kwa maana ya zuhudi ni kwamba ni usiwe na kazi, usijipambe, usiwe hivi, usitafute mali. Ingekuwa hivi Abdurrahman bin Auf asingekuwa katika kundi la waliobashiriwa pepo, kwa sababu ni tajiri mkubwa. Zuhudi kwa maana nyepesi ni dunia kuitoa moyoni kuiweka mkononi, ndio zuhudi. Ikitakikana inatolewa haraka.
Aswaliwe Mtume Muhammad.
Sasa mtu wa namna hii anasema arazu hadha fi rauhin wa raha, mimi nawaona nawaitakidi. Sema arrayu ni katika faalul yaqini, kwamba naitakidi kwamba hawa watu wenye zuhudi hawa wako katika starehe na mapumziko makubwa. Kwa nini? Qulubuhum ani dunya muzaha, nyoyo zao kwa hii dunia ni zenye kuitenga. Dunia haikai ndani ya moyo, haimsumbui. Akimwona mtu ana gari nzuri haamaniki, kwa sababu dhikrullah imefanya kazi, itmaanani alqulub imepatikana. Na hivi ndivyo walivyokuwa watu wa wakati huu. Sasa asraru qudratillah ni kontena kubwa sana. Ndani ya kontena lile hubebwa vitu vinavyoitwa anwaru dhawati. Katika anwari dhawati, ukifanya dhikri ndani ya moyo kunaingia nuru, na zile nuru ziko daraja. Kuna nuru ambayo inaitwa nuru lintibahi wal yaqdha,
Watu wa tasawuf tunakuelewa kidogo.
na kuna nuru liqbal, na kuna nuru lwisal. Sasa wakati unafanya dhikri ukaona kwamba dhikri ni muhimu, ndio wajua leo kwamba kumtaja Mungu ni jambo muhimu, ndani ya moyo hakutokosekana kitu, kutaingia nuru inaitwa nuru lintibahi wal yaqdha. Ni kama nuru ya mshumaa, haiangazi popote. Kwa hiyo utakuwa unamtaja Mungu, lakini bado moyo haujatulia, unataharaka. Manake wewe katika daraja tutalibin, daraja watu wenye kutafuta maqam. Sasa unapozidi kumtaja Mungu, ile nuru inazidi ndani ya moyo.
Wewe Kidago we.
Nuru ile ikizidi ndani ya moyo inaleta nuru al-iqbal, ni kama nuru ya karabai tu, bado haitoshelezi. Kwa hiyo utakuwa unajikuta mbona namtaja Mungu lakini sioni athari. Athari ni kidogo, lakini hapa kuna viji athari kidogo, kwamba utaona kwamba kuna athari ambayo inapatikana kidogo kidogo.
Tayeb.
Unapozidi kumtaja Mwenyezi Mungu ukawa huachi dhikri, ule moyo kwa sababu umetoka kwenye nuru kama kanuri shamaa, kama nuru ya mshumaa, ikaenda kama nuru ya karabai. Sasa itakuja kwenda mpaka inakuwa kama nuru ya jua, inaangaza kila mahali. Nuru shamsi hapo inaitwa nuru lwiswali. Na hii ndio daraja umetoka sasa katika watu wa dhikri, unatoka katika daraja tutalibin, unaingia daraja tusalikin sairin, sasa umefika katika daraja tulwasilin. Ukiwa katika daraja tulwasilin, unapozidi kumtaja Mwenyezi Mungu, nuru ile inasababisha kuna kita ndani ya moyo anwaru dhawati. Anwaru dhawati inasababisha ndani ya moyo kutoka nuru nyingine zinazoitwa anwaru athari. Hizo anwaru athari ndio zinaenea katika viungo vyako. Utamuona mtu wa dhikri hasa ni mnyenyekevu, ni mtu mwenye kulazimiana na kumuli, kujishusha, kwa sababu anajua kwamba Ibn Athaillah ya Sakandari katika Al-Hikam yake, watu wa tasawuf wanajua kitabu, anasema katika Al-Hikam yake, anara dhawahira anwaru al-athar wa anara saraira anwaru dhawat.
Marhaba.
Imemulikia vitu hivi vya dhahiri, viungo na kadhalika. Nuru za nini? Nuru za athari. Nuru ya athari haipatikani ila kuna nuru dhawati. Nuru dhawati ni sehemu katika asrar qudratillah, kijisehemu kidogo. Kuna watu wanachukua pande kubwa kabisa na katika asrar qudratillah mpaka wanafikia kuwa katika daraja al-abrar al-muqarrabun as-salihun, ambao kufikia katika daraja tu salihun, kila tukiswali sisi lazima tukuombe Mungu, uwe umekufa umekuwa hai. Assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Mwenyezi Mungu amefanya kwamba hawa ibadullahi salihin waliomega sehemu kubwa katika asrar qudratillah kwa sababu ya dhikri tu, basi hawa waombewe dua pia katika swala, ili swala yako isihi, waombewe dua, watakie amani wakiwa hai wamekufa. Sasa ndio maana kuna abrar as-salihun, eh? Sasa mtu wa dhikri kwa kusema kweli ni mtu wa kujishusha, akijua kwamba idfan wujudaka fi ardhi al-khumuli fa kullu ma nabata mimman lam yudfan la yatimu natajuhu. Rejea al-hikma kwamba fukia uwepo wako katika ardhi ya kujishusha, kwani kila kile ambacho kimeota lakini hakikuzikwa vizuri hayatimii manufaa yake, hakiwezi katimia manufaa yake. Basi mtu wa dhikri hawezi akawa na kibri, na huwa anazingatia maneno haya ya Mtume Muhammad, fatuba liman shaghala aibuhu an aibi ghairihi, kheri nyingi sana ni za yule ambaye zimemshughulisha kasoro za nafsi yake kuacha kufuatilia kasoro za watu wengine.
Sawa kabisa.
Yuko bize na nafsi yake, hana muda, hawezi akawa na muda mtu wa ahadu dhikrillah akawa na muda wa kufuatilia maisha ya mtu mwingine, kwa sababu nafsi yake yenyewe haijakaa sawa. Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Lakini hii nuru al-athar, alkayis mwerevu, mtu mwenye akili, man dana nafsahu, wengine wamesema yule ambaye ameishusha nafsi yake au ameikagua kagua nafsi yake akatenda yale ambayo atamsaidia baada ya kifo chake, huyo ndio mtu mwenye akili. Sasa ikiwa mtu ni wa namna hiyo, muda gani basi atajishughulisha na mambo ya mtu mwingine? Kwa hiyo dhikrullah, kama watu watakuwa ni watu wa dhikri, ulimwengu utafaidika sana, utanufaika. Lakini ile dhikri inapozidi katika mwili wa mwanadamu, katika moyo, inazalisha kitu kinachoitwa halawatul amal. Halawatul amal inapozidi inazalisha halawatu shuhud. Mtu mwenye halawatul amal ndio kama mfano wake ni kwamba hasikii maumivu hata akiwa katika dhiki kubwa, anaonea tamu kwa sababu amefikia daraja kubwa. Mfano wa huyu, na hapo ndio moyo umetulia sana, kwamba misukosuko yote ya ulimwengu anaoipata yeye anaona hii ni qadarullah, ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ndio yule akasema qulubul awliyai mutma'innatun la tataharraku daima khawfan an la yatajalla Allahu alayhi fayajidahu muttasimatun bil adab. Nyoyo za wale watu wapenzi wa Mwenyezi Mungu ni zenye utulivu siku zote, hazitaharaki. Huwezi ukataharaki kwa sababu ya maisha ya mtu, huwezi kutaharaki kwa sababu ya shida zako mwenyewe, huwezi kutaharaki. Hawa watu hawataharaki hata kwa kifo cha mwanaye, kifo cha mpenzi wake, anajua kwamba isije ikadhihiri kitu ambacho kitamshushia adabu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mfano wa hivi tuangazie kidogo, tumalize vita ya Uhud na hii ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Zindukeni, kumtaja Mwenyezi Mungu huwa kunaleta utulivu wa nyoyo. Katika vita ya Uhud, rejea sahabiyatu haula rasul, Kuna kisa pale cha Bi Safia binti Abdul Muttalib alipouawa Hamza. Twafahamu kwamba Hamza aliuawa vibaya, alipasuliwa tumbo, alikatwa pua, alikatwa masikio. Hali ile Safia katika vita Uhud ni moja katika wanawake waliowahi kushiriki, sio kupigana vita, kutoa huduma ndogo ndogo, lakini ile damu tu, kwa sababu Safia na Hamza ni baba mmoja mama mmoja. Safia shangazi yake Mtume Muhammad. Lakini ajabu, yeye na Hamza pamoja na kwamba ni baba mmoja mama mmoja, walikuwa marafiki sana. Alipouawa Hamza, Safia akawa anaelekea maeneo ambayo Hamza kauawa, na hajui kama kauawa kaka yake Mtume Muhammad. Akamtuma Zubair bin al-Awwam kwamba nenda kamzuie mzazi wako asifike kule, fanya kila namna. Yeye akamtamkia maneno kama mzazi, akafika mpaka mahala ambapo ameuawa nani? Hamza. Sasa angalia, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Alipofika alisema inna dhalika, ananyosha kidole maiti akiambia inna dhalika fillah laqad raditu biqada'i llah wallahi la asbiranna wa la ahtasibanna insha Allah. Inna dhalika isharatu al-ba'id liifadati tashrif, kwamba hili lilokupata hili fillah ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Laqad raditu biqada'i llah, na hapa hakika nimeridhia qadhaa ya Mwenyezi Mungu. Wallahi la asbiranna, na muapa Mwenyezi Mungu utakuwa mtafanya subira sana. Wala ahtasibanna, na nitataraji malipo makubwa kwa Mwenyezi Mungu, nataraji kwamba nitalipwa na Mwenyezi Mungu insha Allah. Huwezi tu ukayaiga maneno haya alafu ukapatwa na msiba kama hivyo, alafu ukasema inna dhalika fillahi laqad raditu biqada'i llah. Yategemea uko katika daraja gani katika watu wa dhikri. Aurada alayka waridu litakuna bihi alayhi warida, aurada alayka waridu liyatasallamaka wa hararaka min yadil aghyar, liyatasallamaka min yadil aghyar wa yaharraraka min riqil athar. Anasema Ibn Athaillah Sakandar kwamba akitoa nini maana ya uradi na faida zake. Kwa hiyo uradi ule ni nuru, nuru, na ile nuru ambayo anaipata ikamkolea sana ndio anaitwa muridu. Muridu ni yule ambaye zile nuru zimemuenea, anwarul athari zimeenea katika maisha yake, tabia zake ni somo kwa kila mtu. Huyo ndo anaitwa muridi, na kwa tabia hizo anakubali kuwa chini ya kiongozi ambaye anayemuongoza, murshid, katika mambo mbalimbali na kumwelekeza. Huyo ndio muridi. Muridi huwa si mbishi kwa murshidi wake. Hizo ndio daraja mabwana. Sasa kama muridi ni hivyo na darweshi, darweshi naye ni mtu ambaye pia kafika daraja kubwa sana. Zile nuru zimemtapakaa mpaka wanasema kharaja min madhhari al-adat ila madhhari al-khariq, kwamba katoka katika muonekano wa kawaida kwenda muonekano ambao sio wa kawaida. Anayemuona kwa haraka ajue huyu kichwa sio kizuri, kichaa huyu na kadhalika, kwa sababu yeye katoka katika alamul ada, yuko katika alamul khariqi. Allahu akbar. Katoka kwenye ulimwengu wa kawaida akawa ulimwengu ambao sio wa kawaida, nje ya ada. Hivyo kama hivyo ndivyo darweshi ni nani? Darwish, ndio maana darwish nyumba ya aibu, lakini sio kama ni mtu wa kumbeza.
Lakini je, huyo ndo wewe ndo darweshi hapo sasa? Mwenyezi Mungu jamani atuwafikishe. Ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Kwa sura hiyo ukimalizia hizo nuru, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, ufanye ili tufanye mukarana na hadhara hii sasa, hadhara ya Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, ittaqullaha, endeleeni kumcha Mwenyezi Mungu au mdumu katika kumcha Mungu. Sasa mshaamini, ina maana kumcha Mungu mnamcha, lakini mdumu ni amri ala dawami. Wa aminu birasulihi, na mumwamini mtume wake. Yu'tikum kiflaini min rahmatihi, atakupeni mafungu mawili katika rehema yake. Waja'al lakum nura tamshuna bih, na atakujalieni nuru ambayo mtakuwa mnatembea nayo mahala popote. Dhikri ni nuru ambayo itakumulikia mahala popote. Dhikri ina athari kubwa. Kisa kidogo kifupi cha mtu ambaye baadhi ya watoto wake niliwahi kuwafahamu, ni shekhe ambaye uradi wake mkubwa ulikuwa ni ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Basi uradi huo.
Amepokea Sheikh.
Huyo bwana enzi hizo ambayo kulitokea simba, yule simba akawa anasumbua sana, anasumbua, anasumbua, anasumbua. Mwanaye ndio amewahi kunihadithia mimi, alikuwa akiitwa Sheikh Suleiman Mahmud. Huyo shekhe katika mashekhe wa Somali. Wana kijiji wakamfuata, watu wa mji wakamfuata, akamwambia shekhe, kulitokea simba. Kwa sababu kishakuwa mtu wa dhikri, jua moja ya dalili ni kufuatwa, utafuatwa na watu wote, kama vile anavyosema man farra ila dunya ad-dunya farra anhu, ad-dunya farrat anhu, wa man farra ani dunya ad-dunya farrat ilayhi. Anayekimbia dunia huwa dunia ina kawaida anayekimbilia dunia huwa dunia ina kawaida kumkimbia, lakini anayekimbia dunia, dunia ina kawaida kumkimbilia. Ndio kanuni, ndio kaida. Sasa ukiwa ni katika ahlu dhikri, wewe utafatwa tu, utafatwa na watu wa namna zote. Ndio hawa watu wa kidunia wakamfuata shekhe kwamba tufanyeje? Akasema leteni mchanga mahala ambapo kakanyaga yule simba. Kule mchanga asema ya Hayyu ya Qayyum. Akachagua wazee, wewe na wewe nendeni mkamkate ule simba. Ukifika utamkuta kalegea kabisa, alafu yeye kata kichwa chake. Ina maana kile kichwa hakikukatwa na ile na kisu kilichomkata simba. Kweli alikatwa, aliuawa na watu wawili, ilikatwa na ya Hayyu ya Qayyum ya Sheikh. Kwa nini? Ina asraru qudratillah. Asraru qudratillah ikazalisha anwaru dhawat, anwaru dhawat ikazalisha anwaru athar, anwaru athar, ulimwengu matata ya simba akatulia mbele yake. Mungu atujalie katika hapa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana, mkimcha sana Mwenyezi Mungu, Mungu atakupeni furqan. Furqani ni nini? Ni ilmu ya kujua kila katika mambo ya batil na mambo ya ndani, changamanua kila kitu, ndio furqan. Wengine wakasema furqan moja ya maana zake ni shuhudi. Utashuhudia mambo ambayo huwezi kudhani kama anaweza akamtokea mwanadamu. Kwa sura hiyo ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, lakini waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Hiyo ndio dhikri. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Rahmatullahi wa barakatuh.